Baba, asante kwa siku ya leo na asante kwa muda huu ambapo Mungu tunaenda kulisikiliza neno lako. Tunaomba usikivu na tunaomba leo tukabadilishwe kuwa watu wengine. Neno lako likafanyike kuwa mbegu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Ulipiga makofi, Mungu akubariki. Andika mtu mwingine. Ninaomba leo nisikie kwa makini sana, kwa sababu leo kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu mahali hapa nyingi sana. Ninataka nikuhakikishie, ukitoka katika ule mlango, wewe uliyeingia hautakuwa wewe utakayetoka. Yaani tukimaliza ibada, ukitoka katika ule mlango ama huu ama huu, hata mimi sitakuwa yule. Utakuwa mtu uliyebadilishwa kabisa. Tunaposema mtu mwingine, sio kwamba unabadilika. Kubadilika mkono, kubadilika sura, sura yako inabaki ile ile. Ila mtu wako wa ndani anayeleta matokeo mwilini ndiye anayebadilishwa. Yesu akamwambia yule Mfarisayo, kama mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi nini? Ufalme wa Mungu. Maana yake kumbe sio, akajiuliza nitarudije kwa mama yangu nikiwa ni mtu mzima tayari? Yaani nitajichukuliaje tena nirudi tumboni mwa mama yangu nizaliwe nikue? Akamwambia sio hiyo. Kuna kuzaliwa kwa roho yako. Maana yake kuna kufanywa upya kwa mtu wako wa ndani. Alafu mtu wa nje atapokea matokeo ya yule mtu wa ndani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura mlango wa kwanza mstari wa 27 kama sio 26, Mungu alipoambia na tufanye mtu kwa sura na nini na mfano wetu, akatawale, akazae, akaongezeke na akatawale. Huyo mtu aliyekuwa Mungu anamzungumzia hakuwa mtu huyu, kwa sababu mtu huyu amekuja kuonekana kwenye mlango wa pili. Akasema akachukua mavumbi kutoka katika ardhi, ndipo akamtengeneza mtu mwingine. Maanake kuna watu wawili Mungu amewafanya. Na Biblia ya Kiingereza kwenye mtu wa kwanza, kwenye mlango wa kwanza anasema, ametumia neno creation. God created a man. Alafu mlango wa pili anasema God formed a man. Kwa kuna watu wawili Mungu amewatengeneza. Kuna mmoja amemtengeneza rohoni, na huyu wa rohoni ndiye aliyepewa kumiliki, ndiye aliyepewa kutawala, ndiye aliyepewa ongezeko. Huyu wa nje ametengenezwa ili wa ndani aweze kuja kukaa. Kwa hiyo huu mwili usicheze nao wala usijivunie nao, hauna maana huu mwili. Ndio maana ukisema mimi leo sitaki kula, mwili hauwezi kukulazimisha ule. Ndio maana ukisema mimi leo nalala, mwili hauwezi kukulazimisha ondoka. Hauwezi ukafanya chochote kama yule wa ndani hajaamua nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo katika kuwekeza kwako, wekeza sana kwa mtu wako wa ndani. Mtu wako wa ndani akiwa imara, mtu wako wa nje lazima tu atafuata yule mtu wako wa ndani. Mtu mwingine ni wewe kubadilishwa mtu wako wa ndani afanane sawasawa na Mungu anavyotaka ufanane. Matokeo ya mtu mwingine utakayeondoka naye leo tutaanza kuyaona katika maisha yako ya kila siku. Kuna vitu ulivyokuwa huwezi kufanya, utashangaa utaweza kufanya. Kuna mtu alikuwa anasema alikuwa hawezi kuomba hata lisali moja. Kwa sababu leo unaondoka na nguvu nyingine, utakuwa una uwezo wa kuomba. Ulikuwa huwezi kutoa sadaka, utashangaa unatoa tu sadaka. Ulikuwa huwezi kusoma neno, leo utashangaa unasoma neno. Yaani roho yako leo iwe tu tayari kupokea. Iwe tu tayari kupokea. Kwa sababu ninachokisema ninakimaanisha 100% kinaenda kutokea. Yaani leo hapa kutachafuka. Muda mchache kutachafuka humu ndani. Kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa anamtafuta mtu aweze kuingia ndani yake na kukaa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kupokea leo anabadilishwa. Yaani usiwaze jana umetenda dhambi gani, ninamaanisha uwe tayari. Usijihukumu na ya jana. Wewe nisikilize leo.
Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Samueli wa kwanza mlango wa 10. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka Benyamini huko Selsa. Nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori. Na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni habari ya Samuel nabii akiwa na mtu kutoka katika kabila la Benjamin, mtoto wa Kish, jina lake anaitwa Sauli. Kabla ya Sauli, Israeli haikuwahi kuwa na mfalme kabisa. Na Mungu alikuwa ameweka makusudi wasitawaliwe na wafalme, watawaliwe na waamuzi. Ingawa ni kiongozi yule yule, lakini kulikuwa kuna kiongozi wa aina mbili. Mwamuzi ni kiongozi wa kiroho ambaye hafanyi lolote bila kumsikiliza Mungu. Manake ni Mungu ndiye anayemchagua mwamuzi, lakini wafalme walikuwa wanachaguliwa na watu. Kwa hiyo ilifika muda Israeli wakataka kuwa na wafalme kama nchi nyingine, na walikuwa wana sababu zao nyingi, kwa sababu Samuel alikuwa ni mzee, alafu watoto wa Samuel hawakwenda katika njia ya baba yao. Kwa hiyo Israeli wakainua hoja ya kusema tunataka mfalme ili na sisi tutawaliwe na mfalme. Na Samuel likamuumiza, akaenda mbele za Mungu. Mungu akasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa hiyo Mungu akasema sawa, nitawapa mfalme. Mungu akasema nitawapa mfalme, lakini waonye kwamba huyo mfalme atawatesa, watamtumikia. Ukisoma milango ya nyuma, ukisoma mlango wa 8, mlango wa 9, Samuel anasema, Mungu anamwambia mabinti zao, vijana wao watamtumikia huyu mfalme. Ikafika muda kelele zikawa nyingi, wanataka mfalme. Kwa hiyo Mungu akamtafuta mtu katikati ya Israeli ambaye atakuwa ni mfalme. Na Biblia inasema akatafutwa Sauli kutoka katika kabila la Benjamin. Na Mungu akakatengeneza kisa, punda wa baba yake wakapotea, na Sauli akatakiwa kwenda kutafuta. Na alipokuwa ameenda kutafuta, ndipo akakutana na Samuel nabii. Sitaki turudi huko. Na Samuel alipokutana naye kuna vitu vikafanyika, lakini katika mlango wa 10 Biblia inasema Samuel akachukua chupa ya mafuta akamiminia Sauli, alafu mafuta peke yake hayakutosha kumsababisha Sauli aweze kuwa mfalme. Kuna maneno nyuma ya mafuta ndiyo yaliyokuwa yanatafutwa na ndiyo yaliyombadilisha Sauli. Narudia tena, mafuta bila neno nyuma ya mafuta, hayo mafuta ni mafuta kama mafuta mengine ya kupikia. Maji bila neno nyuma ya maji, hayo maji ni maji ya kawaida tu. Chochote ambacho kipo duniani kisipokuwa na neno nyuma yake, iko kitu ni kitu kama kingine. Hata wewe kama hauna neno la Mungu ambalo ndilo nguvu ya Mungu, wewe ni sawasawa na mjomba wako, wewe ni sawasawa na shoga yako, wewe ni sawasawa na rafiki yako. Tofauti yenu ipo yeye na wewe, haipo katika muonekano, ila ipo katika kitu cha ndani ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Una neno la mamlaka unatembea nalo, wakati yeye hana neno la mamlaka analotembea nalo. Kwenda kanisani haikusababishi uwe Mkristo mwenye nguvu. Kuhudhuria mikesha, kuhudhuria ibada haikusababishi uwe Mkristo mwenye nguvu, ila kulifanyia kazi neno unaloambiwa na kulipokea ukimaanisha, ndicho kinachoweza kikakutofautisha wewe na watu wengine. Humu ndani inawezekana ukawa unakuja mwaka huu mwakani, siwe na mabadiliko ya kiroho. Kama ninachokuwa nakiongea ama mtumishi yoyote anayesimama hapa kuongea haujakichukua na kukifanya cha kwako, utakuwa yule yule. Lakini kuna mwingine atakuja leo ataondoka na neno ambalo anasema hili neno ni la kwangu, atabadilishwa. Kwa hiyo ninachokiongea ni mafuta, lakini mafuta yasiyokuwa na neno ambalo linakubadilisha wewe hayana maana kwako. Na ndio maana usitake kila mtumishi afanane na mtumishi unayempenda wewe. Yaani una baba yako wa kiroho au babu yako wa kiroho au mjomba wako wa kiroho, unataka wahubiri wote wahubiri kama yeye. Wewe ndo anayekufaa, kwa wengine hawamfai. Unajua mtu anaweza katoka leo hapa akasema, pasta kahubiri lakini hajafikaga kama fulani. Hilo neno sio la kwako. Waliofika wamenielewa sana. Kwa hiyo hata mimi kuna mahubiri nasikizaga ni mazuri, sio mabaya, lakini nasemaga hili sio la nani? Sio la kwangu. Kuna watu wamekusudiwa katika hili neno. Kuna watu jue kabisa ukiwauliza hapa Dodoma reality, kuna kanisa hawalijui kabisa. Usiwalaumu. Wana kanisa ambalo wanatakiwa wakale na kushiba chakula chao. Wewe uliyekusudiwa hapa, kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Samueli akachukua chupa, naomba chupa. Akachukua chupa iliyojaa mafuta akammiminia Sauli. Sauli hakuwa shujaa. Ninarudia tena. Sauli alikuwa katika vijana, tunaita Kiswahili nyoronyoro, wa mzee Kish ni Sauli. Sauli hakuwa mpiganaji. Sauli alikuwa ni kijana wa nyumbani, yule kijana wa mama anayewasaidia saidia. Keki. Mpika keki au ni keki? Alikuwa ni kijana asiyejua vita. Alikuwa kijana ambaye hachangamani na watu. Ila ukisoma mistari ya mbele, Biblia inasema alikuwa mzuri, aliyepanda juu, mwenye mabega makubwa, kijana mrefu. Handsome boy. Mama amenisaidia. Do we have handsome boy in this house? My handsome mwenyewe hawasemi kwa sababu hajijui kama ni handsome boy au sio handsome boy. Alikuwa ni mzuri, lakini alikuwa sio mtu wa vita. Kwa hiyo kwa kibinadamu alitakiwa kuchaguliwa kuwa mfalme ni mtu ambaye tayari kuna majina yao wanayo, lakini sio mtoto wa Kishi. Sio mtoto wa Kishi. Na nitakueleza mbele ipo. Biblia inasema kwenye mistari ya mbele, ilipofika muda wa kupiga kura, walikuwa wanapiga kura, alafu Mungu kwa sababu ameshamwandaa Sauli, wakapiga kura, yakaitwa makabila yote 12. Alafu kura ikaangukia kabila la Benjamin. Samuel hajasema lolote hapo, lakini amempaka mafuta, amekaa kimya.
Lilipokuja kabila la Benjamin, wakaingia kwenye koo, ikaangukia koo ya Kishi. Walipoenda kwenye koo ya Kishi wakapiga kura, kura ikamwangukia Sauli. Na Sauli hakwenda katika huo mkutano, maana yake alikuwa anaogopa. Biblia inasema alikuwa amejificha, hakwenda. Lakini kwa sababu ya mafuta aliyopakwa yalimsababishia achaguliwe wakati hayupo katika kikao. Sio kama naeleweka. Mafuta utakayopakwa leo, nguvu utakayoondoka leo, hahitaji uongee sana ili uipate hiyo nafasi. Hahitaji ushindane sana uweze kupata unachotakiwa kukipata. Mafuta yatakupigania. Watu watalipeleka jina lako wakati wewe uko Dar es Salaam. Tenda zitakufuata wakati wewe uko Sumbawanga. Utakuwa mbali na mazingira, lakini kama Mungu ameiachilia hii neema ya leo, the grace will allocate you. Hakuwepo katika kile kikao Sauli. Yupo amejificha naogopa. Alafu bado kura, hey, favor ikamwangukia kwa sababu hakuwa the same kama wengine. Sikiza, unapoondoka leo na hii nguvu, hey, sio swala la wewe kutengeneza mazingira, ni nguvu itakutengenezea mazingira. Kuna dada ametoa shuhuda, mwanangu Salome, anasema alikuja Dodoma, alikuja ofisini kwangu kweli. Nikamwambia Mungu atafanya maajabu kwako. Ni neno tu. Sikiza, usilidharau neno litakaloondoka nalo leo. Neno litaanza kutengeneza mazingira ya wewe utafutwe ulipo. Mazingira ya wewe utafutwe ulipo. Mazingira ya wewe utafutwe ulipo. Neno litakuleta karibu na destiny helper wako wanaotakiwa kukushika mkono na kukusogeza. Ni neno lililoambatana na mafuta. Sikiza, Samuel anasema hivi kwenye yale mabano, je, Bwana hakukutia mafuta? Hey. Anasema sio mimi, ingawa nimeshika chupa, lakini sio mimi ninayekutia mafuta. Je, Bwana siye aliyekutia mafuta? Sio mwanadamu anayekutia mafuta. Sio mwanadamu anayezungumza sasa hivi Sauli. Mungu anakitumia tu kinywa changu mimi Samuel. Mungu anayatumia tu mafuta yangu mimi Samuel. Lakini sasa hivi haya mafuta yamebadilishwa. Sio mafuta yangu, ni mafuta ya Mungu. Mkono wangu sio mkono wangu, ni mkono wa Mungu. Maneno ninayokuambia sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo chochote ninachokifanya sasa hivi Samuel juu yako Sauli, sio mimi, ni Mungu anayefanya. The same ninapoongea sasa hivi sio mimi. Sasa hivi sio Pastor Godfrey. Huyu ni Mungu kupitia Pastor Godfrey anaongea. Je, Mungu si yeye aliyekuchagua katika hiyo biashara? Sio Mungu aliyekuchagua wewe katika hiyo kazi? Sio Mungu aliyekuchagua wewe katika hiyo ofisi? Ni Mungu anayekuchagua. Atakayeinuka na wewe kuanzia leo, anainuka kushindana na mafuta ambayo yako juu yako. Atakayeshindana na wewe baada ya kutoka huu mlango, anashindana na nguvu ambayo inatembea na wewe. Kuna watu wakamwambia, wakasema hatutaki, huyu wametuchagulia mtu gani huyu? Wanamjua, wanasema kijana gani yule atakayekuwa mfalme pamoja na sisi? Wakamkataa wengine, lakini ndo ameshakuwa mfalme. Sio kwamba ukivipata vitakuwa rahisi. Watu bado wataleta ushindani. Uje kuna wale ambao wanakujua vizuri Wanasema huyu naye awe pastor wetu, hatutaki. Huyu naye awe bosi wetu, hatutaki. Lakini kama kura imeshapita, wewe ni bosi, wewe ni bosi wao tu. Juzi nilicheka sana mote. Kuna rafiki yangu mmoja anasemaga, mimi siwezi kuja kusali kwenye kanisa la kwako Pastor Jim. Mote anajua kwa nini? Kisa nimesoma naye. Nimesoma naye Mote anamjua, anafanya naye kazi Mote. Hatuaminiani. Kwa sababu ana historia ya advance niliyosoma naye miaka miwili. Kwa hiyo ananijua A to Z. Juzi wiki Ijumaa mkesha wanawake. Usiku nashangaa message yake. Pastor, Mungu akubariki sana. Hii message imenibariki sana ndani. Nikasema ulikuwa unashindana na Pastor Godfrey, hujui nguvu anayotembea nayo. Waliokukataa watakutafuta.
Waliokupiga watakuja kukuomba msamaha. Waliokukopa watakulipa. Waliokukimbia watakukimbilia. Sio wewe. Kuna divine favor leo. Kuna mafuta leo. Biblia inaendelea nasema hivi, utakapoondoka kwangu leo. Hey. Sikiza, hili ni neno la Samuel. Samuel haongei baada ya mafuta na maneno. Samuel haongei na Sauli kama mtu wa kawaida. Anaongea naye sasa kama mfalme. Hey. Yaani mkitoka leo gongenieni tano. Nikishasema amen, mgongee mwenzako tano, mwambie mfalme, utakapoondoka leo usinisahau. Utakapofanikiwa leo usinisahau. Mfalme, utakapopata hiyo kitendo usinisahau. Nyinyi nyote hamtakuwa watu wa kawaida, mtakuwa wafalme baada ya service leo. Ukivuka ili gate. Ili gate, ili gate. Samuel anamwambia Sauli, utakapoondoka leo kuna ishara zitaanza kutokea kwamba wewe ni mfalme. Sijui kama Biblia yako inasema hivyo mstari wa pili. Utakapoondoka leo. Anaanza kumwambia kitu cha kwanza, utakutana na wanaume hawa wawili. Hawa wanaume wawili kuna location anawaambia utakutana nao wapi. Anawaambia hivi, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Sesa. Nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Anamwambia nguvu utakayoondoka nayo leo Sauli sio nguvu ya kawaida. Kuna vitu vyako vilivyokuwa vimepotea, vitu vyako ulivyodhulumiwa, vitu vyako walivyokuibia. Sikiliza, ulikuwa hujui kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Anamwambia nenda katika kaburi la Raheli. Sikiliza, Raheli alikuwa na watoto wawili, alikuwa na Yusufu na Benjamin. Kwa hiyo Benjamin anatajwa hapa, manake Raheli ni bibi wa Sauli. Sio kama naeleweka. Raheli ni nani? Ni bibi wa Sauli. Na ukisoma kwenye Mwanzo 49, Benjamin anaambiwa ni mbwa mwitu atakaye rarua rarua. Yaani maana yake Mungu anamwambia hivi, kuna vitu vinavyoshikilia uzao wako. Kuna maagano ya babu yako anaitwa Yakobo ambaye mke wake alikuwa anaitwa Raheli. Na wakati Raheli anamzaa Benjamin kuna maneno aliyaongea. Hata Benjamin sio jina lako. Benjamin alipewa jina lingine na Raheli. Kulikuwa kuna uchungu ambao Raheli aliutoa. Kuna vitu vilikuwa vinashikilia Benjamin wasiweze kusogea katika ulimwengu wa roho. Maana yake anamwambia hata ufalme kama sijafanya kitu kwenye madhabahu za kwenu, huu ufalme utaupoteza. Kwa sababu wewe kazi yako ni kurarua rarua.
Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baba yake alimwita Benjamin.
Sikiliza. Na Benoni ukisoma ina maana yake. Raheli wakati anamtoa Benjamin kuna maneno aliongea.
Son of my sorrow, Benoni.
Son of my sorrow. Huzuni. Mama alimzafu, mama akafa. Kwa hiyo anamwambia hivi, utakapotoka hapa na hii nguvu, kitu cha kwanza, kuna madhabahu za kwenu zinazokushikilia. Kwa sababu ya hii nguvu kuna vitu madhabahu itaachia. Na ninataka nikuthibitishie, utapita katika kaburi la bibi yako. Utarudi kwenu leo usiku. Nguvu za giza za babu ya babu yako zitakuachia. Zitakuogopa kwa sababu ya mafuta ya leo. Anayebadilishwa ni mtu mwingine. Kuna mafanikio unatakiwa kukimbia nayo, lakini mama alitamka neno juu yako. Kuna vitu unatakiwa uvimiliki, lakini bibi alitamka neno juu yako. Kuna sehemu unatakiwa ukae, lakini shangazi alitamka neno juu yako. Kuna uzao unatakiwa upate, lakini babu alitamka kitu juu yako. Anasema leo utakapotoka, ukikaribia katika kaburi la bibi yako, kuna kitu kitatokea. Ulivyovipoteza, amwambie utavipata kwenu. Kwenye kaburi la bibi yako utavipata. Manake nguvu iliyokuwa inashikilia upotevu wako itakuachia, utaanza kuvimiliki. Na mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu utakayoondoka nayo, mafuta utakayoondoka nayo leo, kila falme ambazo zimekushikilia, kila madhabahu ambayo imekushikilia ikakuachie kwa jina la Yesu. Ukiondoka leo usiondoke kinyonge. Jua kwamba taarifa kwenu zimefika.
Taarifa kijijini kwenu zimefika kwamba huyu jamaa ni mtu mwingine leo. Tulizoea kumtesa tesa, sasa hivi ana moto unawaka anatembea nao. Sasa hivi ana moto unawaka anatembea nao. Tukisogea tutaungua, cha kufanya tumrudishie vitu vyake. Kuna vitu ulivyovipoteza, huu mwaka utaisha, vitaanza kurejeshwa. Mimi na mke wangu kuna vitu vimeanza kurejeshwa kwenye maisha yetu. Jana tulikuwa tunapiga mahesabu tunasema hata hili limekuja, huyu ni Ebeneza. Miaka miwili tuliokaa hapa kuna vitu Mungu anaanza kuvirejesha. Sio kwa nguvu zetu, kuna nguvu ambayo Mungu ameiachilia ambayo tunatembea nayo. Kuna kitu tulikuwa tunauza mimi na mke wangu mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu. Yaani unatafuta mteja upate. Unatafuta mteja na ni hela nyingi. Juzi wiki iliyopita akajitokeza mtu akasema huyu ametokea wapi? Nikasema mtu ngoja tuone kama ni Mungu. Bei atakayotaka tukatae. Alafu tumwambia bwana tuuzi mpaka ufike dau fulani. Amehangaisha. Amehangaisha. Mpaka ngambia basi tumwachie tu hiki kitu kiende. Lakini nikamwambia hii ni ishara kwamba kuna madhabahu za kina Kiogo, kuna madhabahu za kina Siro zilizokuwa zinazuia vitu kuja kwetu zimeanza kuachiliwa. Na sio nyingine, kuna mafuta yamefanya kazi ndani yetu. Kadiri ambavyo Mungu anatuongeza kiroho, hatuongezi tu kiroho, anatuongeza pia kwenye mifuko yetu. Anaongeza pia kwenye uchumi wetu. Anaongeza pia kwenye afya yako. Anaongeza pia kwenye kazi yako. Anaongeza pia kwenye biashara yako. Anaongeza pia kwako. Anaongeza pia kwa watoto wako. Anaongeza kwa mume wako. Anaongeza kwa mke wako. Analiongeza tumbo lako pia. Akamwambia utakutana na watu wangapi? Punda zilizopotea. Ujue ilifika kipindi mpaka mzee Kishi anaamua kumtafuta mtoto tena. Hatafuti tena punda. Manake walipotea hawa watu. Anamwambia hivi, sikiliza, punda za babako hutazisikia hizi habari kwa babako. Kuna watu watajitokeza tu. Walijuaje anatafuta punda? It's a divine connection. Kuna ulikuwa unadai hela, ushasahau. Kuna watu hivi, wewe ndio Dennis, tunasikia unadai milioni 5, tunakurudishia milioni 5 zako. Unajiuliza imekuwaje kuwaje? Sio kuwaje kuwaje. Mungu ametenda. Na mwanangu mmoja yuko hapa, juzi alikuwa ananipa ushuhuda. Yuko hapa katika mstari wa mbele, simtaji. Lakini na amepiga makofi sana. Anasema aliachaga kazi alafu akulipwaga mafao yake ya NSSF huko alipokuwepo. Yuko hapa na ananisikia. Katika mstari wa mbele nikitoka kule mpaka huko. Sasa muangalieni ambaye nikiwa naongea naona aibu, ndio huyo huyo. Anasema baada ya kuja hapa, alitokea huko kwao akaja hapa. Pastor John alikuwa anahubiri siku hiyo. Akafika kwa akamwambia andika unachotaka kufanya, akaandika. Ndani ya wiki alishasahau mafao yake. Walimpigia simu arudi akachukue nini? Mafao yake. Akasema baba, nimekaa sijui miaka mingapi sijawahi kupata. Ila nilipoingia katika hii madhabahu, na sio kwamba mimi ni mtakatifu sana. Mafuta hayamtafuti mtakatifu, yanamtafuta aliye tayari. Mafuta hayamtafuti mtakatifu, yanamtafuta aliye. Ndio maana anaweza akaja hapa mtu wa imani nyingine akapokea muujiza, afu wewe huko kila siku upokee muujiza na umeokoka. Inawezekana mtu akatoka na neno hapa akaenda kulifanyia kazi likaleta matokeo, wewe haliwezi kutoa matokeo. Kwa sababu gani? Wewe huamini kile ambacho kinasemwa ingawa unakisikia. Anasema alipotoka hapo akaamini. Wakamtafuta, wakamlipa hela zake, akarudi tena. Mengine ni ushuhuda. Atasimama siku moja hapa. Atasema jamani, yule ndo baba aliyenisema siku ile. Sikiza, vitu vyako vilivyopotea. Vitu vyako vilivyopotea. Ninataka nikupe assurance. Utakapotoka katika hii milango, simu zitaanza kudondoka usiku wa leo. Message zitaanza kuingia usiku wa leo. Email zitaanza kuingia usiku wa leo. Watu usiodhani wataanza kukutafuta usiku wa leo. Watu uliokuwa unawadai wataanza kutafuta usiku wa leo. I decree and declare, nguvu utakayoondoka nayo leo ikavute, ikarejesha ulivyovipoteza, ikarejesha ulivyovipoteza, ikarejesha ulivyovipoteza. Nguvu utakayotembea nayo siku ya leo. Leo wewe unabadilishwa.
Biblia inaendelea mstari wa 3. Utafika mpaka kwa mwaloni wa Tabori. Na hapo utakutana na watu wangapi? Wameshika nini na nini? Mbuzi na mikate. Anasema mmoja wao anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Sikiza. Sauli anatoka, anashangaa vitu vinaanza kutokea tu. Hajui ni nini, kumbe ni mafuta aliyoachiliwa. Unajua kwa sababu gani wanasemaga watumishi wa Mungu wana hela siku hizi? Watu wanashindwa kujua. Siri iko hapa. Wana mafuta ambayo mtu akifanywa kitu anaguswa, anasema baba chukua milioni 100 hiyo. Naambia ni kweli, hakunaga mtumishi maskini. Kwa sababu nguvu anayotembea nayo inakushawishi wewe uweze kumpa sadaka. Mungu anasema hakuna atakayenitumikia nisimheshimu. Hakuna. The same wewe ni mtumishi wa Mungu, ukiingia kwenye ofisi yako watu watashangaa una favor kuliko wengine. Wanashindwa kuelewa kwamba kuna mafuta ambayo yanavuta hiyo favor. Kama ni biashara, wanashangaa biashara yako inasogea. Hakuna kingine, ni mafuta ndio yanayovuta watu waje kununua kwako. Na wewe unapobarikiwa, Mungu pia anakutengenezea channel. Nenda kambariki pastor wako. Nenda kambariki. Imagine nyinyi wote hapa mbarikiwe, nyinyi wote hapa, wote hapa, wote hapa, wote hapa. Nazungumzia nyinyi wote hapa. Wote hapa. Wote hapa. Baada ya maombi ya leo nyinyi wote kwa mfano wafanyakazi wote mmepandishwa na nafasi nyingine. Mnategemea shukrani mtakayoileta madhabahuni itakuwa ya aina gani? Sasa watu wakianza kuniona anabadilisha suti kila siku, msiseme tulikaa wote katika maombi tukitafuta mafuta na upako. Mungu ametoa, wananibariki baba yao. Imekuwa dhambi na hilo. Njoo uombee sasa na wewe. Kama unadhani ni rahisi, njoo. Mic hii hapa. Vikatokee na kwako. Ombea watoto wako tu. Wapate kazi wa kubariki baba yao kama inawezekana. Kanisani hatuja, usije kanisani ukatoka katika ile kanisa ukiwa umenuna. Hakikisha unacheka kidogo, si ndio? Sio dhambi. Biblia inasema akakutana na wanaume watatu. Katika hao wanaume watatu, mmoja ana mbuzi wangapi? Watatu. Mwingine ana mikate mingapi? Mitatu. Na mwingine ana kiriba cha nini? Cha divai. Hawa watu wanaenda wapi? Kumtolea Mungu sadaka. Walipokutana na Sauli, huyu ana mbuzi. Hebu onyesha una mbuzi sasa. Mbuzi watatu makamati. Ana mikate mingapi? Huyu ana nini? Wangapi? Huyu. Huyu. Wanaenda wapi? Biblia imesema Betheli. Kumtolea Mungu nini? Huyu ndo nani sasa? Darasa limeeleweka. Sauli hana kitu, si ndio? Alafu hawa hawamjui nani? Sauli. Wala Sauli hawajui hawa. Anakutana nao tu njiani. Nyinyi mwe mnakuja, alafu wa mikate ampe. Nyinyi nendeni tu. Alafu endelea na shughuli zako. Nyinyi endeleeni huko. Alafu wewe njoo, usipoke kingine. Akaenda. Sikiza. Nini kilichosababisha apewe kitu ambacho alikuwa hana? Sasa hivi ana nini? Mingapi? Ameinunua. Ameitafuta. Nini kilicholeta hii mikate mitatu? Ni nini kilicholeta hii mikate mitatu? Ni nini kilicholeta hii mikate mitatu? Ay, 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 ikatokee kwako kwa jina la Yesu. Hey, utakachotembea nacho leo kikavute watu watakachokupa unachokihitaji. Kikavute kitu unachokitafuta. Kikavute nafasi unayoitafuta. Kikavute favor unayoitafuta. Kikavute mume unayemtafuta. Kikavute mke unayemtafuta. Kikavute amani unayoitafuta. Kikakuletee kile unachokitafuta. Hey, Samuel anamwambia hivi, kuna vitu ulivyokuwa unavitafuta miaka na miaka huvipati. Sasa hivi utakuwa unavipata. Yaani kitendo cha kupiga kimesogea. Kitendo cha kufunga macho kimekuja. Ni kwa sababu ya mafuta. Alafu mafuta yamekutengenezea nafasi. Hey. Mafuta yamekutengenezea nafasi.
Na ndio maana ilitakiwa naye anatakiwa kuja kumuondoa Sauli apakwe mafuta. Kwa sababu angeenda vivi Daudi bila mafuta, asingemtoa Sauli. Na mafuta Daudi hayakuwa tena kwenye chupa, inabidi Mungu atengeneze kitu cha kingine kikubwa zaidi. Akachukua pembe ya nini? Ya kondoo. Sio tena chupa, kwa sababu upako wa chupa akienda nao Daudi amtoe Sauli. Inabidi atafute upako wa nini? Wa kondoo. Mafuta yawekwe tena kwenye kondoo ili aweze kumtoa nani? Sauli. Manake nguvu aliyoiachia Mungu kwako, akiiachia inakuwa permanent. Ili mtu akuondoe, aende kwa mganga atafute nguvu kubwa ya kukuondoa. Ili mtu akunyang'anye, inabidi amtafute mchawi ambaye akiangalia hayo mafuta aseme ninaweza nikadefeat. Na ninataka nikukwambieni, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mwanga atakayeondoa mafuta atakuachiliwa leo katika hii madhabahu. Wangekuwa shatuondoa Dodoma siku nyingi, mpaka leo wametuacha. Hey, kuna mafuta tunatembea nayo. Na haya mafuta ndio yanayomwagwa leo katika kichwa chako. Yatamwagwa leo katika kichwa chako. Yataachiliwa leo katika roho yako. Yataachiliwa leo ndani ya nafsi yako. Yataachiliwa leo ndani ya mifupa yako. Yataachiliwa leo ndani ya akili yako. Unabadilishwa kuwa mtu mwingine siku ya leo. Anasema hii ni ishara kwenye nafasi ya ufalme utakayokaa Sauli. Sasa hivi sio mfalme, lakini nataka nikwambie kuna favor ambazo ulikuwa unazitafuta zitaanza kutokea. Ni ishara tu. Yaani utakapokaa kwenye hiyo nafasi utakuwa unavipata vitu ambavyo hujawahi kuvipata. Vitu ulivyokuwa unaviwaza vitaanza kuja. Chukua karatasi yako leo. This is a prophetic. Andika amount ambayo unatamani kuipata mwaka huu. Andika. Narudia tena, andika amount ambayo unataka kuipata mwaka huu. Hey. It's a prophetic sign. Andika amount ambayo unataka. Hata mke wangu, andika amount ambayo tunataka kuipata mwaka huu. Usiandike vitu vidogo vidogo tafadhali, kwa sababu nitavichana. It's a prophetic. It's a prophetic. Amount ambayo unataka kuipata kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye chochote unachokiandike. Afu uone kitu ambacho Mungu atakifanya ndani ya mwaka huu. Andika. Kama Sauli anapewa kitu asichokitafuta kwa sababu ya mafuta, sisi ni kina nani jamani leo hii tusivipate ambavyo tunamwomba Mungu tuvipate? Umeshakiandika? Kifiche, kiweke mfukoni. Tutakaposimama kwenye maombi baadaye, simama nacho. Mwambie Baba, likathibitike kile ambacho nimekiandika, likaonekane lile ambalo Baba umelisema. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Ushaandika eh? Kanayo. Mstari wa 4 anasema hivi, nao watakusalimu. Sio wewe utawasalimu, sio wewe utawatafuta. Wao watakusalimu. Alafu watafanya nini? Watakupa mikate, nawe utaipokea mikate mikononi mwao. Mikate yao watakupa wewe. Kwani hawa watu wamepishana na watu wangapi? Kuanzia wametoka kwao, watu wangapi walipishana nao? Kwa nini wao hawajapewa mikate? Hawana nini? Oh, darasa hili leo linapokea, limeanza kuelewa. Kumbe kinachokutofautisha ni nini? Sio uzuri wako, sio nguvu zako, sio jitihada zako, sio elimu yako, sio cheo chako, sio umaarufu wako. Kinachotutofautisha sisi na mataifa, tuna mafuta tunatembea nayo. Wao wanatembea na akili zao, sisi tunatembea na mafuta yetu. Wao wanatembea na connection zao, sisi tunatembea na mafuta yetu. Wao wanatembea na waganga wao, sisi tunatembea na mafuta yetu. Tutaonekana kwenye soko. The pastor that you used to know is not the pastor that you are going to know. The church that you used to know is not the church that you are going to know. The friend that you used to know is not the friend that you are going to know. Hey. Akaendelea tena akasema hivi, baada ya hayo Utafika Gibea ya Wafilisti. Katika pati ninayoipenda ndo hii. Anasema Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mwanaume ametoka kupata mikate. Sasa naambia iko bado. Anashuka anakutana na manabii wanaimba nyimbo, wametoka tayari kwa Bwana, wana kinanda, wana tari, wana nini? Wana kinubi, wanapiga, wanaimba. Alafu hawa jamaa wanaposhuka wanafanya nini? Wanatabiri. Yaani wakikutana na mtu yeyote wanamtabiria. Wakikutana na miti wanaitabiria. Wakikutana kuna nungunungu anapita wanamtabiria. Yaani chochote hawa jamaa wanachokutana nacho wana nguvu ya kutabiri ndani yao. Alafu Mungu anasema hivi, utakutana nao. Yaani manake hawa jamaa wamecheleweshwa wasishuke mpaka Sauli amefika. Sio kama unakielewa katika ulimwengu wa roho. Yaani hata wale wenye mikate wamecheleweshwa mpaka wakutane na nani? Na Sauli. Yaani kuna vitu vinatakiwa vifanyike sasa hivi ninavyoongea, lakini havitafanyika kwa sababu wewe haukuwepo kwenye hilo eneo. Lazima ufike ili hivyo vitu viweze kufanyika. Kwa hiyo ili vitokee inabidi wakuajiri mapema wewe. Ili waendelee inabidi wakupe hiyo tenda mapema wewe. Otherwise huyo mume, huyo jamaa hatooa kama wewe haujaingia kwenye mahusiano naye. Huyo dada haolewi mpaka huyo kaka ameingia kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo wewe unamchelewesha kaka wa watu wewe. Na wewe unamchelewesha dada wa watu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho amefungwa kwa ajili yako wewe Sauli mwenye mafuta uweze kuwepo kwenye maisha yake. Biblia inasema hivi, utakutana na manabii. Alafu akiwa wanashuka, mstari wa 6 anasema hivi, na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu. Yaani kwa sababu ya hawa jamaa wanakujua wewe Kishi ni mtoto wa Kishi. Wanakujua hujawahi kuwa nabii. Wanakujua hujawahi kutabiri. Wanakujua hujawahi kuponya. Wanajua hujawahi kuhubiri. Wanajua hujawahi kumweka sala ya toba hata mtu mmoja hujawahi kumsemesha. Wanajua huna kitu wewe. Wana kundi lao wenyewe. Wanajitegemea. Hawa ni manabii, si ndio? Jikusanyeni hivi. Afu muwe mnatabiri. Huyu mwanaume hajawahi kutabiri hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ila wale wanafanya nini? Tupige vyombo, pigeni tu. Wakipiga wenyewe tabirini. Tabirini wanashuka kutoka Gibea. Huyu anatoka kwa Samueli, si ndio? Huyu ana mafuta. Hawa wana upako. Twende. Wewe pita huko. Alipokutana nao, Biblia inasema hivi, roho ya Mungu, roho ya Bwana ikamshukia. Kwa nini? Sikiza, hawa walitumia miaka kupata wanachokitaka. Hawa walienda kwenye chuo cha manabii, wakafundishwa unabii. Walikaa chini ya mtu miaka inawezekana 6, 10, wakawa manabii. Walisubmit chini ya mtu ili mafuta ya yule mtu yawaachilie. Inawezekana ni chuo cha Samueli. Aliwafundisha hao ndo wakawa manabii. Kwa hiyo Samueli alikaa nao hata miaka 10. Huyu hajakaa hata siku moja. Sio kanaeleweka? Wala hajui hata nini maana kutabiri. Lakini alipokutana nao hawa, akaungana na, alipokutana nao tu, Biblia inasema hivi, roho wa Mungu hakuwashukia hawa. Alimshukia nani? Alafu naye akaanza kufanya nini? Kama nani? Kama manabii. Kwa hiyo walipoanza kutabiri, njoeni, na yeye anatabiri. Huyu na yeye anatabiri. Na yeye anatabiri. Na wewe unatabiri. Na yule anatabiri.
Na yule anatabiri, na wewe unatabiri. Leo unatabiria maisha yako, leo unaitabiria biashara yako, leo unaitabiria kazi yako, leo unamtabiria mume wako, leo unatabiria watoto wako, leo unaitabiria ofisi yako, leo unatabiria tumbo lako, leo unatabiria ofisi yako. Hebu anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri. Kuna jambo linafanyika leo, kuna jambo linafanyika leo, kuna jambo linafanyika kwako, kuna vitu vinaachia, kuna nguvu inaingia, kuna jambo linatokea, kuna jambo jipya linatengenezeka leo, kuna nguvu mpya inatengenezeka leo. Kaa katika utukufu wa Bwana. Bado hatujafika. Biblia inasema hautatabiri tu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hautakuwa yule yule. Utakapoanza kutabiri utageuzwa. Hautakuwa yule yule. Hautakuwa yule yule. Aliyeingia akiwa mgonjwa ataitabiria afya yake. Aliyeingia akiwa na giza atatabiria nuru yake. Yeyote ambaye kuna kitu anatakiwa kukitabiria leo, tabiri, kitatokea. Joeli anasema let the weak say I am strong. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Ni kwa sababu gani? Kuna nguvu imeingia ndani yako leo. Samson akakusanya mbweha 300, alafu akawafunga mikia, alafu akaweka vigingi vya nini? Vya moto, akawaachia waende kwenye mashamba ya Wafilisti, yakateketeza mashamba yote. Nguvu ya leo, Yesu anasema ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Nyinyi ni kondoo, lakini ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Wakikuona wanadhani ni kondoo, lakini una moto wa Roho Mtakatifu unaowaka ndani yako kuharibu kila kazi ya shetani, kuharibu kila mpango wa adui. Ninataka nikwambie, utaliona joka kwenye ndoto, hautanipigia simu pastor, utapambana nalo katika ndoto, kwa sababu ya moto ambao unaachiliwa ndani yako siku ya leo, kwa sababu ya mtu anayebadilishwa siku ya leo. Utaona matatizo, hautalia, utanipigia baba sijui ama hapana. Nguvu ya leo utasema nimeona hawa ni Wafilisti, nina moto unaowaka ndani yangu katika mkia wangu. Kazi yake huu moto ni kuteketeza mashamba yote ya Wafilisti, kuteketeza kazi zote za adui, kwa sababu hii nguvu inaingia ndani yako. Mstari wa 9 anasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samuel, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara hizo zote zikatukia siku ile ile. Hazikutukia kesho, hazikutukia mwezi ujao. Anasema Mungu akaubadilisha moyo wa nani? Wa Sauli. Mungu alipobadilisha moyo wa Sauli, moyo ukawa tayari kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nakwambia leo ni mtu mwingine. Kuna moyo wa jiwe unaondolewa ndani yako, unapokea moyo wa nyama. Kuna moyo wa ugumu, utapokea leo moyo wa ibada. Kila muda utatamani kuomba. Ukiwa unatembea utatamani kuomba. Ukiwa bafuni unatamani kuomba. Ukiwa unakunywa chai unatamani kuomba. Kuna moyo leo unabadilishwa wa mtu mwingine kabisa. Ulikuwa unausikia ukame ndani yako. Ninataka nikwambie hautausikia ukame. Huo ukame leo unaondoka. Kwa sababu anayetengenezwa ndani yako ni mtu mwingine tofauti kabisa. Mtu anayetembea na mamlaka, mtu anayetembea na uweza, mtu anayetembea na nguvu za Mungu.
Kwa sababu Mungu ameamua kufanya makao na matuo ndani ya moyo wako. Usijiulize itakuwaje. Ukisoma kwenye Kutoka 3, umekumbuka mstari wa 8, Mungu anasema hivi, nimesikia kilio cha watoto wangu, nami ninashuka nikawaokoe. Mungu anasema nami ninafanya nini? Ninashuka. Mungu anaongea hapo wakati Musa kijiti kinawaka. Kabla ya kuingia kwenye kile kijiti alikuwa Musa wa kawaida. Musa mfanyakazi wa Jethro. Anafimbwa na kundi la kondoo na sandals. Anaambia mahali hapa Musa ni patakatifu. Viatu vyako ulivyozoea sio viatu ambavyo unatakiwa ukaveshwe kule. Vua kila ulichokuwa nacho kwa sababu havitakusaidia. Mungu anasema leo vua experience yako. Vua umaarufu wako. Vua elimu yako. Leo tunataka mtu mwenye moyo uliopondeka tu. Hemu vua kusema mimi ni mtumishi, huyu anaongea kitu gani? Vua iko kiburi. Mungu anamtaka mtu aingie kwenye kijiti kinachowaka aliyekuwa mnyenyekevu. Yaani mwombe Mungu leo, ukiweza kulala leo, na naomba acha waacheni. Ukiweza leo kulala lala. Ukiweza kukaa kaa. Ukiweza kulia lia. Chochote Mungu anamtafuta mtu anayevua. Anavua. Anavua ili ampe kitu ambacho anachokitaka. Kwa tupo tutakaopokea na upo ambaye hautapokea. Sema hivi, mimi ni profesa. Nilale pale. Nitoe machozi. Ndio unapitwa. Biblia inasema vikatokea siku, havitatokea kesho. Ukimisi leo ndio nitokee hiyo. Sijui kama utapokea simu nyingine wapi, sijui. Ila ukimisi leo, kama hautabadilishwa leo, ndio nitokee hiyo. Sababu sijui neema hii Mungu atanipa tena lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ng'ang'ana. Mwombe Mungu, badilisha moyo wangu niwe mtu mwingine, nitembee na nguvu zako. Musa akaambiwa hivi. Unaweza kufungua kwenye Kutoka 3:8, 8 hadi 10. Unaweza kaandika. Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu, nami nimeshuka. Sasa kilichonishangaza, Mungu anasema ameshuka akawatoe. Alafu hapo hapo Mungu anaendelea. Anamwambia Musa ingia. Musa baada ya kuingia kwenye kile kijiti, Mungu anaanza kuongea naye. Alafu mstari wa 10 anasema hivi, nami ninakutuma.
Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Mstari wa 8.
Nasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Sikiza, mstari wa 8 anasema nami nimefanya nini? Nimeshuka. Mstari wa 10 anasema nami nina nini? Nami ninakutuma. Sasa Mungu umesema unashuka. Sasa hivi umeahirisha tena. Unasema ninakutuma. Nenda kwa Farao. Kumbe Mungu anaposhuka anatafuta chombo aweze kukitumia. Musa kabla ya kuingia kwenye moto alikuwa ni Musa. Alipoingia kwenye moto sio Musa, ni Mungu ndani ya Musa. Ndio maana anasema nami nimeshuka. Mungu ni roho, si ndio? Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya chochote, hawezi, roho haiwezi kufanya kitu, ni principle zake. Roho haifanyi chochote hapa duniani. Kwa sababu roho inahitaji mwili, unahitaji kitu. Kwa hiyo wewe Mungu lazima ashuke ndani yako ili vitu viweze kutokea. Kwa hiyo Musa unayemuona akiwa anaenda kwa Farao sio Musa, ila ni nani? Ila ni nani? Ni Mungu ndani ya nani? Ya Musa. Kwa sababu amesema nami nimeshuka, si ndio? Alafu anasema nimekutuma. Maana yake Musa sio Musa sasa hivi wewe. Ndio maana nilisema vua vitu vyako, kwa sababu kuna kitu kipya nahitaji kukiweka ndani yako uweze kwenda nacho. Siku ya leo Mungu anahitaji mwili wako tu ili yeye mwenyewe mzima mzima aweze kushuka ndani yako. Unapotoka hapa wewe sio wewe. Wewe ni Mungu ndani yako. Wewe ni Mote, Mungu ndani ya Mote. Wewe ni Paulenda, Mungu ndani ya Paulenda. Wewe ni Joyce, Mungu ndani ya Joyce. Kwa sababu Mungu anakitafuta nini? Chombo aweze kukaa na kujaa na kwenda na kwenda. Sikiza, kulikuwa kuna kahaba anaitwa Rahabu. Mungu alikuwa anakitafuta chombo tu. Kahaba. Wana wa Israeli, kwa sababu wanatembea na hii nguvu, walipoingia kwa Rahabu akambadilisha Rahabu. Rahabu akaiponya familia yake kwa sababu tu amekutana na watu wenye upako na nguvu ya Mungu. The same Rahabu akaja kuolewa na Yuda.
Akaja kuwa bibi yake Yesu, kutoka kuwa kahaba, kutoka kuwa nani? Ndio maana nakwambia Mungu angalii tabia yako, Mungu anamwangalia mtu aliyekuwa tayari. Aliyekuwa tayari. Katika nchi ya Yeriko kulikuwa na watakatifu wengi, lakini waliuawa. Kahaba aliamini nguvu za Mungu, akapokea nguvu za Mungu, akawahifadhi. Alipowahifadhi akaponywa yeye na familia yake. Mzee Yuda alipokuja akasema, huyu mama ananifaa huyu, sitaki kuangalia tabia zake za nyuma. Kupitia yeye kahaba tunaona ukoo wa Yesu unatokea. Tunamuona Boaz anatokea. Tunamuona Yesu kutoka kwenye shina la Daudi anazaliwa. Bibi wa bibi yake ni nani? Rahabu, ambaye ni nani? Sikiza, waliokudharau waache wakudharau. Hawakujui wewe uliyeingia leo. Unayetoka leo ni chombo cha Mungu kinachotumika kwa nguvu zake. Ni chombo cha Mungu kinachotumika na nguvu zake. Acha wakae na pasti zako. Acha wakae na ya jana yako. Hawayajui ya leo na ya kesho yako. Kwa sababu leo unabadilishwa kuwa mtu mwingine. Sikiza, usijihesabie dhambi ya jana. Leo mwambie Mungu, nimevua vyote. Nahitaji unitumie. Nahitaji unijaze. Ni kweli jana nimelala na bia tatu. Tuliolala na bia tatu, usinyoshe mkono. Kaa nayo ndani. Tuliolala gesti, kaa nayo. Leo mwambie Mungu, leo nimevua vyote, nitumie kama nilivyo upendavyo. Sikiza, alihitajika tu mtu alikuwa tayari kuwahifadhi wale wanani? Wapelelezi. Akawatoa kwenye dirisha. Afu akamwambia, tukija hakikisha umeweka nini? Kamba nyekundu, tusije tukaiharibu nyumba yako. Tutaachilia tukiona hiyo ni ishara ya damu katika ule mlango. Yule ni kahaba lakini kuna damu inapiga kelele. Yule ni mwizi lakini kuna damu inapiga kelele. Yule ni mgonjwa lakini kuna damu inapiga kelele. Hatutaiharibu nyumba yako. Na yeyote anayetaka kupona akukimbilie wewe. Hey, imagine. Nyie hamjui leo kinachofanyika. Haujui kinachoenda kufanyika leo. Haujui kinachoenda kufanyika leo. Ninamzungumzia mtu asiyefaa kubadilishwa kuwa anayefaa. The same mafuta. Daudi alikuwa mchungaji huko. Amefichwa huko. Si ndio? Kilichombadilisha Daudi sio kingine. Mafuta. Walinyimwa kaka zake ambao ni mashujaa, ambao waliitwa na mfalme Sauli kwenda kupigana. Daudi hakuitwa, ila mafuta yalimtambulisha. Walienda wote lakini hawakuweza kupigana na Goliath. Wataitwa wote kwenye hiyo kazi, hawataweza kuperform hiyo kazi. Kuna mwanangu anasema mdomo tu umemsaidia marketing. Watu wakaenda nao kwenye interview, wakajaribu kufanya na wamesomea marketing, yeye hajasomea marketing. Lakini alipokaa nao akawashinda. Sikiza, sio nguvu zako wala upe wako. Kuna mafuta ya kukutofautisha, unatembea nayo. Unatembea nayo. Unatembea nayo. Unatembea nayo. Unatembea nayo. Unatembea nayo. Yanakutofautisha tu. And me, ukiniuliza mafuta nayajua. My background ni physics, mathematics, chemistry. Chuoni nimesoma business administration. Masters yangu mimi ni ya finance and management. Nikasomea masuala ya project, strategic planning, community planning. Eti leo sijaenda theology mimi. Wala sikijui chuo cha nini? Cha Biblia. Lakini leo unanisikiliza. Sio mimi, kuna mafuta. Kuna mafuta. Kuna mafuta. Kuna mafuta. Kuna mafuta. Yanakutofautisha, hauna CV ya iko kitu. Ukiniuliza cheti sina, ila ninajijua mimi ni mchungaji. Mafuta hayahitaji experience yako. Mafuta hayahitaji utaalamu wako. Yatakuwa sio mafuta hayo. Hiyo itakuwa Vaseline. Lakini mafuta ya Roho Mtakatifu hayahitaji msaada wako hata kidogo. Yanakuhitaji jinsi ulivyo ili yenyewe yaweze kujaa ndani yako. Kamuulize Gideon ndio utajua ninachokiongea. Nini mafuta yalifanya kwake? Anatoka katika, anasema katika kabila dogo dhaifu maskini ni kabila langu. Alafu Mungu anamtokea anamwambia, Ewe shujaa, ewe shujaa upendaye na Bwana, ewe shujaa. Anamwambia Mungu, shujaa gani mimi? Tunaficha chakula kwenye mapango kwa sababu ya Wamidian, unaniita mimi shujaa? Anamwambia wewe ni shujaa, kwa sababu kuna kitu Mungu amekiweka ndani yake, anaamini kitafanya tu, kitambadilisha tu, kitamtofautisha tu, kitamkimbiza tu. Nimekumbuka. Tulijifunza kuhusu Yefta, mnakumbuka? Yefta kutoka kwa babake mzee nani? Is that Gideon? Yes, Gideon. Yefta mamake ni nani? Kahaba. Si mnakumbuka? Mamake alikuwa nani? Kahaba. Lakini Biblia inamwambia alikuwa shujaa wa vita, mtoto wa kahaba. Sikiza, mafuta hayaangalii background yako. Mafuta hayaangalii umetoka wapi. Mafuta hayaangalii umezaliwa kwenye ukoo gani. Mafuta hayaangalii umezaliwa kwenye umaskini gani. Mafuta hayaangalii umezaliwa kwenye waganga gani. Mafuta hayaangalii mizimu ya kwenu. Kuna watu wanasema hatuwezi kutoka kwa sababu tuna mizimu. Sikiza, hayo sio mafuta. Mungu haangalii background yako. Mungu anaangalia utayari wako. Anasema umuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini, na kumkatisha na nani? Na wakuu. Hayo ndio mafuta ninayozungumzia leo. Unabadilishwa ndani ya sekunde, unageuka kuwa mtu mwingine. Unageuka kuwa mtu mwingine. Sio yule yule ulikuwa wa jana. Huyu wa leo anakuwa tofauti kabisa. Ukisoma Samueli wa 10 mstari wa 5, nataka tumalizie hapo. Ngoja tuseme. Ninamzungumzia, narudi hapo. Ninazungumzia nguvu ambayo Zakayo alipokutana na Yesu, ingawa alikuwa mwizi, alisema nitarudisha nini? Vyote nilivyochukua. Kuna kitu kinabadilika ndani yako. Anasema nitarudisha vyote nilivyochukua, nilivyonyang'anya nitarudisha. Ninauzungumzia moyo ambao baada ya leo unakuwa ni moyo mwingine tofauti. Ulikuwa na hasira, hautakuwa na hasira. Ulikuwa na kisirani, hautakuwa na kisirani. Ulikuwa mchoyo, hautakuwa mchoyo. Ulikuwa mgomvi, hautakuwa mgomvi. Ulikuwa una hamu ya pombe, hautakuwa na hamu ya pombe. Ulikuwa una hamu ya sigara, hautakuwa na hamu ya sigara. Ndio nguvu ninayozungumzia leo unayoondoka nayo. Hapo mstari wa 5 anasemaje? Anasema hivi, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Anasema, na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Anasema ili hiki kitu kishuke ndani yako, kuna kitu kitakuwa kinafanyika. Kuna kitu manabii watakuwa wanakifanya ili uweze kuwa mtu mwingine. Na kitu ambacho wanakifanya lazima ukutane nao, kwa sababu nguvu yangu na nguvu yao ni sawa. Haiwezi kashuka tu. Kuna kitu hawa manabii wanakifanya. Hawa manabii wanapiga kinanda. Hawa manabii wanapiga zeze. Hawa manabii wanapiga tari. Hawa manabii wanaimba. Na kwa sababu hiyo, nyimbo, maombi katika sifa, katika kuabudu ni kama mafuta yanayochemka. Na mimi nikiona hivyo, roho yangu inakaa katikati ya sifa. Kwa hiyo nitashuka, na nikishuka sitashuka kwao kwa sababu wao tayari wanavyo. Nitashuka kwako wewe ambaye una uhitaji. Na nikishuka kwako, kitu cha kwanza ninabadilisha moyo wako, alafu ninakubadilisha wewe kuwa mwingine.
Kwa hiyo connection yako ya wewe ili roho iweze kushuka ni lazima kuwe kuna kuabudu katikati yenu. Kuwe kuna tari inapigwa, kuwe kuna kinanda kinapigwa, alafu anza kuongea. Anza kuongea. Anza kuongea. Utakapokuwa unaongea, kuna nguvu inashuka ndani yako. Kuna nguvu inashuka ndani yako. Anza kuabudu. Utakapokuwa unaabudu, kuna nguvu inaingia ndani yako ya kukubadilisha. Itaingia na kuzama, itaingia na kukaa. Alafu hautakuwa yule wa jana. Wewe utakuwa mtu mwingine. Wewe utakuwa mtu mwingine. Yesu akawaambia hivi, msitoke hapa Yerusalemu mpaka huyo Roho atakapowashuhudia, atakapowashukia. Na alipowashukia, Biblia inasema wakaanza kunena kwa nini? Kwa lugha mpya. Wayahudi wanaanza kuongea Kisukuma. Wasukuma waliokuwepo mahali pale wanakisikia, wanasema lakini hiki ni Kisukuma. Wanyamwezi nao wanasikia, wanasema hiki ni Kinyamwezi. Hawa sio Wanyamwezi, wanawezaje kuongea? Ni kwa sababu ya udhihirisho wa Roho ambaye ameingia ndani yao. Kuna vitu vitaanza kubadilika kuanzia leo. Watu usiodhania kuja kwenye saiko yako wataanza kuja. Watu uliokuwa unawaota wataanza kuja. Watakutafuta kwa sababu kuna vitu unafanya vinafanana na wao. Kuna kitu unakifanya kinafanana na wanachokifanya. Nini kimewavuta kwako? Ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu ambao umekuja. Na ninataka nikuhakikishie, kama Petro baada ya kutoka, kivuli tu kinawaponya watu. Kivuli, sio yeye. Kivuli kinawaponya. Ni kwa sababu ya ile nguvu. The same kwako. Kuna maneno utakuwa unayatoa yanaleta unachokitaka. Yanaleta kinachokitaka. Kama mikono, anasema kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu katikati yao. Manake kuna neno Mungu anatumia kila ambacho unacho kuleta ishara na maajabu. Hatumii mkono tu, atatumia hata nywele zako, atatumia hata nguo zako, atatumia hata duka lako, atatumia hata cheo chako, atatumia hata kazi yako, atatumia miguu yako, atatumia sauti yako, atatumia chochote ambacho unacho, ili tu nguvu zake ziweze kudhihirika. Tunaingia kwa dakika chache. Roho akiniruhusu nikuwekee mkono nibandike tu nimwambie Mungu ingia. Sawa. Asiponiruhusu wewe abudu, alafu nitaachilia nguvu iweze. Biblia inasema ukaja uvumi kama uvumi wa upepo ukakijaza kile chumba, alafu wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Utakuja kama uvumi. Wengine mtasikia kama baridi, wengine watasikia kama kutetemeka. Ushers, wewe wa jirani ndio utakikuwa ushers leo. Ukimwona mwenzako anapata tabu mweke chini, sawa eh? Wewe hata maashers leo nataka muhudumiwe. Yaani leo hakuna ushers. Ushers ni huyo ulikaa naye. Hata mimi mke wangu ukiona nimewezeka nisaidie. Kila mtu aliyekaa naye ni ushers wake. Hakikisha haupitwi leo na huku kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Yaani mwambie Mungu natamani. Natamani.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Sana mahadadi sana. You are Yahweh, yeah, you are Yahweh. You are Yahweh, yeah, you are Yahweh.
Worship him, worship him.
Yeah, you are Yahweh.
Tamani leo kugeuzwa.
You are Yahweh.
Tamani leo kugeuzwa.
Yes, you are Yahweh. Radabakapaladiaba. Yes, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. There's none like you, Lord. Shama Kapala Bigosala. You are Yahweh.
Tamani leo kugeuzwa.
Yalade, Salade, Salade, Salade. I am a Kapala Mayana Mayanama. Say, you are Yahweh.
Tamani leo kugeuzwa. Elebebebebebebe. Eke sheke teke teke te.
Yes, you are. You are the end and the beginning, God. You are. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
I feel like laughing.
Radabakemalodo, Alpha and Omega.
Elele.
You are Yahweh.
Something is going to happen here.
Shalakapala Maliha.
Elebebebedia.
Rakosana Manama. Ribashada Mama. Nifanye kama wewe,
Hiyo roho imeanza.
unifinyange, nifinyange,
Imeanza. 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 Hey.
wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, arabakapirada, nifinyange,
Imeanza, imeanza. Leo tunaabudu tu, unabadilishwa. Leo tunaabudu tu, unabadilishwa. Le baba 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 baba.
nifanye kama wewe,
Ukiona unabanwa njoo mbele. Ukiona ulipo unabanwa njoo mbele.
unifinyange, nifinyange,
Eneo liko kubwa, eneo liko kubwa. Lebebebe.
wakini tazama wakuone wewe, Yesu nifinyange, rakisha blagadaya, nifinyange,
Ukiona mbele unabanwa njoo. Ukiona nyuma unabanwa njoo mbele. We baki, we baki tu. Tamani kubadilishwa leo, tamani kubadilishwa leo.
habadia maombi yangu yafike kwako, rada moyo uliopondeka utadharau,
Leo ni wewe na Mungu. Lemeshetea. Usijibane kwenye kiti. Ukiona hapafai njoo mbele.
ni kiu yangu,
Njoo mbele. Leo ni wewe na Baba, wewe ni Baba, wewe na Baba tu leo.
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Lemesheke.
Haya bada maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ya
Baba, waangalie watoto wako. Ile roho iliyombadilisha Sauli ianze kumiminika sasa.
kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
Ianze kumiminika sasa. Katika hizi sifa, katika kukuabudu, hiyo roho ishuke, hiyo roho ishuke. Ijae ndani yao. Wabadilishwe, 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 wabadilishwe.
nifanye kama
Ele mememememememesha.
wewe,
Ala baba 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 baba. Wewe panua kinywa, panua kinywa.
unifinyange, nifinyange, shalabakapala diadara, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, ayabakaramadadaba, nifinyange, come on, nifanye
Something is happening. Watu wanabadilishwa. Watu wanabadilishwa. Tabia zinabadilishwa. Mioyo inabadilishwa. Alama telemeseko. Ele generebedua. Ele kete kete kete.
kama wewe, kama wewe, unifinyange, nifinyange Bwana, wakinitazama, tazama wakuone, unifinyange. Ramasheklaga mahala bila makora mama rababa, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, Wakinitazama
Yes.
hakuna wewe,
It's happening, it's happening.
Yesu.
It's happening. It's happening.
Ayabalaba nifanye kama wewe, kama wewe unifinyange.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Ramasharababalababa wakinitazama
Yes, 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 yes. Oh la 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 la. Oh la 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 la.
uone wewe Ramashirababa
Fungua iko kinywa, fungua iko kinywa. Anajaa, anajaa, anajaa. Anajaa, anajaa, anajaa. Ola mama mama mama. Eketeketeketea. Hii roho inaingia ndani yako. Upako unaingia ndani yako.
kama
Ala la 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 la. Wanajazwa, wanajazwa. Lugha mpya kwa lugha mpya. Kwa lugha mpya, kwa lugha mpya.
kama wewe
Kwa lugha mpya, kwa lugha mpya. Oh, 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 oh. Iko kinywa kinakamatwa. Ele setetetetete. Ele setetetetete. Ele setetetetete. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Watu wanabadilishwa. Watu wanabadilishwa. Unabadilishwa. Unabadilishwa. Unakuwa mtu mwingine. Unakuwa mtu mwingine. Elekete elekete. Unakuwa mtu mwingine. Unakuwa mtu mwingine. Unakuwa mtu mwingine. Ala badali ya baba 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 baba. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Oh, cheke teke te. Ay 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 ay. Lebe shete Rebeka. Leba kaya mande remenda. Leshete Rebeka tededesha. Unabadilishwa, unabadilishwa. Unabadilishwa, unabadilishwa. Ninapita kukuwekea mkono. Kuwa tayari, kuwa tayari.
Unabadilishwa, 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 unabadilishwa. Rakatakatakata. Ebrekedekoda baba baba baba. Erababa baba baba baba. Hiyo mirija ya uzazi inabadilishwa. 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 Rakakatakataka. Ukakapakata bada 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 ba. Usikae kimya, usikae kimya. Ripa ba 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 ba. Speak in tongues, speak in tongues. Ripa shakata bada bada. Eh, rama mama mama mama. Hiyo nyumba inabadilishwa. Hiyo nyumba inabadilishwa. Hiyo ndoa inabadilishwa. Hiyo ndoa inabadilishwa. Huyo mke anabadilishwa. Huyo mke anabadilishwa. Huyo mke anabadilishwa. Huyo mume anabadilishwa. Rapa pa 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 pa. Rika kata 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 kata. Ripa shakata bakata. Oh ya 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 ya. Ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Hizo hatua zinabadilishwa. Hizo hatua zinabadilishwa. Utakimbia kama farasi. Utakimbia spidi ya farasi. Utapaa juu kama tai. Utapaa juu kama tai.
Utaona vingine ambavyo wenzako hawezi kuona, ambavyo wenzako hawezi kuona, wewe utaviona. Kwenye hiyo kazi utaona, kwenye hiyo biashara utaona. Epashakataya makoda. Amejaa, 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 anajaa ndani yako, anakupa moyo wa ibada, anakupa moyo wa ibada. Hakika utaomba, hakika you push. Ripa shata ramada badaba brede boda bada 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 ba. Utaona katika kuomba, utaona katika kuomba, utasikia katika kuomba, utaona katika kuomba, utasikia. Ripa sheka tayamanda, anabadilisha hiyo afya, hiyo HIV inakauka, hizo vimbe, hizo fibroid zinakauka. Naona malaika anapeleka huo mkono hapo kwenye kushoto, kushoto, kushoto kwenye viuo vimbe, kushoto kwenye huo vimbe, anakausha, anakausha hapo kushoto kwenye uvimbe. Malaika anapeleka mkono, anabandika huo uvimbe unayeyuka, vimbe zinadondoka, vimbe zinayeyuka, vimbe zinadondoka, vimbe zinadondoka. Hizo vimbe, hayo mayai yaliyoziba, hiyo mirija inafunguka. Ripa shata katapa kataya, ripa shata katapa pataya, ripa shata kapata pakaya, ripa shata pakata pakaya. Ye baba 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 baba, hilo tumbo linafunguliwa, hilo tumbo linafunguliwa, hilo tumbo linafunguliwa. Ye bashangana manama, ye mashangana manama, ye mashangana manama, ye mashangana mana. Huo uchungu katika uwepo, huo uchungu unaachia, huo uchungu unaachia, huo uchungu wa miaka nenda rudi unaachia. Ripa shata, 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 ripa shata. Unahamishwa, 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 unahamishwa. Riba ba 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 ba. Yekatatatata. Hiyo mimba haitoharibika, hiyo mimba uliyobeba haitoharibika. Ripa kata bada bada bada. Hiyo nguvu inashuka zaidi, hiyo nguvu inashuka zaidi kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Utashika vitashikika, utashika vitahesabika, utashika na kutunza. Hiyo mikono inajazwa nguvu mpya, inajazwa nguvu mpya. Ripa baba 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 marima shantaya manana. Huyo mume wa agano anatafutwa huko aliko, anakuja kwako. Huyo mume wa agano anatafutwa huko aliko, anakuja kwako. Huyo mume wa agano. Rabababababa yepashakatabata. Abrahamu wako anakuja, Isaka wako anakuja. Yekaramana bashekada. Opa papa, atakutafuta, atakupata kwenye eneo, atakupata kwenye eneo lako. Yemashangana mana mana. Mume wa agano, mke wa agano anashushwa. Huyo Sara anashushwa, huyo Sara anashushwa, huyo Sara anashushwa. Ripa shakata bada bada. Hey, ya mama mama ni mwingi mno, amejaa, amejaa. Keep speaking tongues, keep speaking tongues. Unapewa nguvu ya kupambana na madhabahu za kwenu. Unapewa nguvu ya kupambana na mizimu ya kwenu. Unapewa nguvu. Ripa shakatabada. Iko kinywa kinajaa mamlaka, kinajaa mamlaka. Hii nguvu inaenda ndani zaidi. Out of your belly shall flow rivers. Out of your bellies shall flow rivers. Out of your belly shall flow rivers. Ripa shakatapatapa. Hizo nguvu za giza Kushinda tena. Unajazwa mamlaka, unajazwa uweza, unajazwa maarifa. Ripata mana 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 ma. Yakatatatata. Sura zinabadilishwa, sura zinabadilishwa. Iko kibali cha Esther kinatua juu yako. Iko kibali ambacho alikipata Sauli kinatua juu yako, kinatua juu yako. Ripa satata, watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta. Biashara yako haitokataliwa. Ripa kanda mana mana mana. Oh ya pa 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 pa. Rata. Kuna watu wanaketishwa na wako. Hii nguvu inakukatisha na wako. Ripa pa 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 pa. Inakukatisha na wako. Ye karamana mana mana. Ya pa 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 pa. Marima na mana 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 mana. Ebrea makanda manama na mana. Ebrea makanda manama manama. Ebrea makanda manama manama. Oh, oh kata ta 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 ta. Ripa shata pata. Ripa shakata pata pata. Ripa shakata pata pata. Huo moto unafungwa, wa moto unafungwa, wa moto unafungwa, wa moto. Biashara inazungushiwa moto, ndoa inazungushiwa moto, uzao unazungushiwa moto, hiyo kazi inazungushiwa moto. Hakuna atakaye kushika, hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kushika, hakuna atakaye kuzuia. Ora pa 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 pa. Rita kanda kanda kanda. Ya ba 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 ba. Ekata. O pata pata pata. Utapaa, hautoenda taratibu, hautoenda pole pole, utapaa, utapaa. Okarindo korindania, wale waliokuacha nyuma utawapita mbele zaidi. Ripa shanta kata rimanda mama mama mama. Yekara mama mama mama. Yekara mama mama mama. Yekara mama mama mama. Ripa shekete bosakata. Okara mama mama mama. Ripa shekete bosakata. Oria manganda masoka riboda badia. Ripa ndaka rito kora. Mashia, mashia, mashia. Utumishi wako sio wa kawaida. Huo utumishi sio wa kawaida. Utaunguruma, utachinja, utang'oa, utaharibu, utachimbua hivyo visima. Ripakatapata. Wewe ni uzao mteule, wewe ni uzao mteule, wewe ni uzao mteule. Ripashanta, ripashanta, ripashanta. Yekatatatata. Rapapapa. Ebredea, ebredea. Unapewa nguvu mpya, unapewa nguvu mpya. Safari hautoishia njiani. Nasema hautoishia njiani. Nasema hautoishia njiani. Ninatangaza hautoishia njiani. Utakwenda, utafanikiwa, utakwenda, utafanikiwa. Rabadabadabada. Mashanta, mashanta, mashanta. Kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo. Ukarimo shantaya ripa pa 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 pa. Oh yataya rikandararara.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hey, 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 hey,
Kuna watu wanapewa lugha mpya ambaye hajawahi kunena kwa lugha mpya. Nyosha mikono yako. Beseketeketeketeke. Rebebebebe. Hizo ishara ziambatane na hiyo lugha mpya unayoanza. Na hiyo lugha mpya unayoanza. Wewe fungua kinywa chako. Wewe fungua kinywa chako. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hii zawadi ya lugha mpya ni kwa kila aaminie. Ni kwa kila aaminie. Ulisema watanena kwa lugha mpya ukishuka juu yao. Ukishuka juu yao. Ukishuka juu yao. Baba, kila mwenye kiu unasema na anywe. Aje anywe ya maji. Ninaiachilia hii lugha. Ninaiachilia hii lugha. Ninaiachilia hii lugha. Lugha mpya. Lugha mpya. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo, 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 hiyo. Anza kuongea. Anza kuongea. Anza kuongea. Anza kuongea. Yes, yes, yes. Hiyo lugha mpya. Anza kuongea maneno. Anza kutoa maneno. Wewe ongea, wewe ongea, wewe ongea. Ndio hiyo inajaa, ndio hiyo inajaa, ndio hiyo inajaa. Ndio hiyo inatokea. Ola baba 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 baba. Esheketeketeketea. Rama mama mama. Utaanza kuomba kwa hiyo lugha. Utaanza kunena kwa hiyo lugha. Wewe ongea, wewe ongea. Usishindane na akili yako. Fungua kinywa chako. Hiyo lugha inajaa. Hiyo lugha inajaa. Hiyo lugha inajaa. Ala mama mama mama. Eketeketeketekesa. Leba baba baba basa. Okataya mandere bedia. Uo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Watu wanajaa. Watu wananena lugha mpya. Watu wananena lugha mpya. Lesheke, leshekete. Usizuie, usizuie. Iache, iache. Iache ijae, iache ijae. Usizuie, usizuie. Usikizuie kinywa chako. Iache iflow. Iache iflow. Ele memememesha. Akaya manderemeshia. Ele bedida dia dia dia. Le mataya makaya. Ele meshedea adaya. Ele baba baba baba. Holy Spirit. Holy Spirit. Elele. Elele. Ah. Umebadilishwa siku ya leo. Moyo wako umebadilishwa. Na wewe umebadilishwa. Oh, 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 oh. Umebadilishwa, umebadilishwa. Umebadilishwa, umebadilishwa. Umebadilishwa. Ah, umebadilishwa. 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 Wewe sio yule wa jana. Wewe sio yule uliyeingia. Umebadilishwa. Hii nguvu ukatembee nayo.
Mbadiliko ukatembee nao. Utofauti ukatembee nao. Sio kazini tu, sio ofisini tu, sio kwenye familia yako tu. Utembee nao popote. Utembee nao popote. Alekolekeleke. Lebede lebede lebede. Lesheke mene mene. Umebadilishwa. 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 Piga makofi, piga makofi. Hebu mshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Kwa kile ambacho kimetokea. Endelea kumshukuru Mungu. Ala la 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 la. Zidisha hayo makofi. Zidisha hayo makofi. Amefanya. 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 Elelele. Elelelelele. Elelelelele.
Amefanya, amefanya Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu amefanya. Amefanya Mungu amefanya. Amefanya Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zangu, amefanya Mungu amefanya, amefanya, amefanya Mungu amefanya. Amefanya Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu amefanya, ametenda, ametenda Mungu ametenda, ametenda Bwana Mungu wangu.
Imba.
Haikuwa rahisi kwa akili zetu. Rabayala magala mahanana. Yesu ametenda, Mungu Yesu ameponya, ameponya, Mungu ameponya, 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 Mungu ameponya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, ameponya.
Naona kuna ushuhuda. Kuna kitu Mungu amefanya kwa mama. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Natembea jamani, natembea. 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 Natembea.
Wangapi mnamkumbuka mama alikuwa hawezi kutembea?
Natembea.
Unabadilishwa kuwa mtu mwingine.
Natembea.
Na mimi natabiri kwenye afya yako, yeyote unayeumwa mahali hapa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama ambavyo imetokea kwa mama, ikatokee na kwako pia. Ikatokee na kwako pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana. Ilikuwa ni wiki hii siku ya Jumatatu. Nikamwambia Mungu, mimi ninafunga, nataka kujua mimi ni nani, kwa sababu sijielewi mimi ni nani. Nikaanza maombi ya kufunga siku ya Jumatatu. Nikasema nitafunga mpaka siku ya Jumapili. Nitaunganisha na maombi mengine atakayoendelea. Katika kufunga kwangu nikamwambia Mungu, nataka nijue mimi ni nani, mimi ni nani. Imefika siku ya jana, nikajisikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia, unahitaji kuwekewa mkono tu. Unahitaji kuwekewa mkono ili uweze kuvuka katika hatua unayoendea. Sikufikiria ni nani ataniwekea mkono, wala sikumwaza mchungaji hata kidogo. Haikuwa kwenye akili yangu kabisa. Nilipokuwa nimekaa kule nyuma, mchungaji aliposema tuanze kuomba, Roho Mtakatifu akanikumbusha. Nikasema hili somo lilikuwa ni la kwangu siku ya leo. Nikasema Mungu, siku ya leo somo hili ni la kwangu. Nikasema nikiguswa tu ninajua nitakuwa hatua nyingine. Mchungaji alivyonigusa, ninatembea. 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 Jana nilikuwa na maumivu makali sana. Nikasema Mungu, haya magongo mpaka lini? Nilikuwa na maumivu makali sana, lakini nikasema Mungu, nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kufanya. Ninahitaji kuwa kanisani, siwezi kwenda kanisani. Mungu amefanya jamani. Mungu amefanya.
Amen. Unaweza ukaongeza makofi kumpigia Kristo zaidi, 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 ongeza, ongeza zaidi, ongeza zaidi. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Baba, leo nimebadilishwa kuwa mtu mwingine. Leo umenibadilisha kuwa mtu mwingine. Afya yangu imebadilishwa. Oh, ugonjwa wangu umebadilishwa. Namna ya kukujua kumebadilishwa. Kila kitu changu kimebadilishwa. Umefanya, umefanya. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Siku yetu ya leo ikawe ni alama kwako. Tunapotoka katika haya malango, kila mwenye hitaji akakutane na kile alichokuwa anakiomba. Kila ulichokiomba, kila ulichokiomba ukakutane na majibu yako. Ukakutane na majibu yako katika jina la Yesu.